Wazee walikuja pale ofisini na sio mara moja, kwamba hili eneo hili ni la kwao. Maana yake ni kwamba mimi mkuu wa mkoa nikikubali, inabidi ninyi nyote hapa muhame. Mmenielewa? Mnisikiliza kwa makini sana. Nikasema swala hili ni zito, sitaweza kuwaondoa wananchi zaidi ya 3,000 4,000 5,000 walioko katika soko la Ikuti, na wala sitaweza kuwasumbua wajasiriamali waliompa kura Rais Magufuli. Lakini kwa sababu hiyo, hebu nifike niwasikilize na ninyi muwe mashahidi wanachokisema, na nikigundua kuna hali zozote za utapeli naondoka nao leo. Sikilizeni niwaeleze, katika binadamu ambaye huwa hataniwi kienyeji anaitwa Chalamila. Yaani kama ni damu huwa nina damu ya Kisomali na Kikongo. Sasa kwa sababu sitaki kuwaonea wala sitaki kuwaonea ninyi, nataka kila mmoja aseme hapa. Wazee wangu waseme vizuri, ili tuone, je, tunawalipa hela au tunawaondoa Watanzania. Lakini msimamo wangu wa kwanza, sitawaondoa wafanyabiashara wa soko hili. Kwa hiyo nataka niwasimamishe sasa wale waliokuja kulalamika. Sawa sawa jamani, waseme kuhusu eneo hili. Halafu pia nitasimamisha wengine wanaolijua eneo hili. Halafu nitamsimamisha na mkurugenzi aseme kidogo. Halafu leo hii nitapima maji na unga, halafu nitaamua hapa hapa. Wala sisubiri kesho. Sasa wale wazee waje hapa waseme kuhusu eneo hili na kile walicholalamikia ofisini. Naomba wale wazee waje hapa.
Nianze kusema kwamba sisi eneo ambalo limewekwa soko, sisi ni eneo ambalo tulilipata kihalali, pia tulikuwa tunalifanyia biashara. Sisi ni wana umoja wa kilabu cha umoja cha Ikuti. Tulikuwa hapo mwanzo tulikuwa takriban karibu watu 71 ambalo tulikuwa tunaliendesha eneo hili. Tulijenga nyumba zetu 6 za kilabu cha umoja wa wazee Ikuti, lakini pia pembeni kulikuwa na vibanda vya wafanyabiashara ambao tuliwapa maeneo wafanyie biashara zao kwa ridhaa yetu wenyewe, lakini vyote vilibomolewa bila kufanyiwa tathmini, bila kulipwa fidia.
Mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2004
Mwaka 2004 ndipo walipochukua eneo hili.
ndio walibomoa. Walibomoa kwa nguvu bila kufanya tathmini. Kabla hawajabomoa tuliwahi kuwaandikia barua kwamba tunaomba tulipwe fidia. Sisi soko hatupingi kuwepo soko, soko liwepo, lakini majengo yaliyopo ambayo ndio jasho letu tulipwe fidia. Baada ya hapo mkurugenzi alisema kwamba hili eneo sio lenu, ila ni mali ya serikali ya mtaa. Lakini sisi tusiende mbali sana, kwa sababu madai haya sisi tuna vielelezo, hatudai kiholela. Vielelezo vinajieleza. Alafu pia barua za mheshimiwa mkurugenzi na watendaji wake tunazo ambazo zinakinzana maelezo yao, nadhani utaziangalia. Pia kuna vielelezo vyetu vya umiliki halali wa eneo hili ambavyo tumewasilisha ofisini kwako, zikiwepo leseni za biashara, ikiwepo proper tax tumekukabidhi, ikiwepo barua ya chifu ambaye alitupa eneo hilo.
Kwa eneo mlipewa na chifu likawa la kwenu.
Ndiyo likawa la kwetu, kwa sababu sisi kabla hatujapewa hilo eneo, kilabu chetu cha Umoja kilikuwa hapa depo Tazara. Kwa hiyo ile walipoanza kujenga reli ya Uhuru, tuliondolewa pale, tukalipwa fidia. Baada ya kulipwa, tulilipwa fidia shilingi 200 kwa wakati ule, shilingi 200 mwaka
Mlilipwa fidia shilingi ngapi? Mwaka gani? Mwaka gani? Tumsikilize jamani, tumsikilize. Tumsikilize ili tuende kwenye biashara mara moja. Sawa sawa jamani.
1970,
Kwa hiyo 1970 mlilipwa shilingi,
200.
wakati 1970 wewe ulikuwa kwenye huo umoja wa wazee.
Ndiyo.
Wakati wewe ni mzee.
Tulikuwa tunajiunga watu mbalimbali. Hata hivyo tu Umoja wa wazee.
Ila kinaitwa umoja wa wazee.
Kwa hiyo kuna mimi nilikuwa na miaka 18.
Wakati huo wewe ulikuwa na umri gani? Kwa hiyo ulikuwa tayari kwenye kikundi hicho
Nilikuwa tayari nilijiunga, walikuwa hawazuii mtu.
mwaka huo.
Ndio.
Jamani, tunaelewana vizuri eh?
Walikuwa.
Mzee wetu mwaka 1970 yeye alikuwa ameshajiunga kwenye kikundi. Mmenielewa eh? Akiwa na umri wa miaka 18. Tuwe tunaelewa vizuri. Alafu mtaelewa mwishoni kwamba huyu jamaa huwa ni mkorofi au sio mkorofi. Eh?
Kwa hiyo tuliendelea kuingiza watu, waliendelea kujiunga, tukafikia takribani watu 71. Lakini baada ya hapo mpaka wanafika hatua ya kubomoa,
Wakati huo wewe unajiunga na miaka 18 ulikuwa darasa la ngapi?
nilikuwa nimeacha shule, sikuendelea na shule, niliishia darasa la 4. Haya madai tumefika mpaka ofisi ya Rais. Haya madai tumefika mpaka ofisi ya haki za binadamu na utawala bora. Na ndio waliogundua baada ya maelezo ya mkurugenzi yakiwepo Wilson Kabwe, yeye alisema kwamba hili eneo ni la umma. Lakini baada ya kupeleka vielelezo vyetu, pia wakahitaji barua ya mtu aliyetoa eneo. Kwa hiyo tukaenda na ile barua, maana walisema mlete, pia mlete na wadhamini ambao wanawadhamini kwamba kweli hili ni eneo lenu. Tunayo maandishi, tunayo majina pia, yawezekana wengine bado wapo hapa. Tunaweza tukawataja, waliandika majina na picha zao, tulipeleka haki za binadamu na utawala bora. Lakini baada ya hapo, iliporudi kutoka utawala bora, mkurugenzi aliunda kamati, lakini ni baada ya yule Wilson Kabwe kuondoka. Aliunda kamati ya kuchunguza
Wilson Kabwe marehemu.
kitu hicho. Aliunda kamati ambayo iliongozwa na mama mmoja, nisaidieni wenzangu, alikuwa anaitwa mama nani? Alikuwa nani? Mama Mwamfupe. Ndiye Sala Mwamfupe ndiye ambaye aliongoza ile kamati. Lakini ile kamati ilitoa pendekezo ambalo nadhani hapo utakuwa nayo. Dokumenti tulizopewa na mkurugenzi, kuna vipande viwili ambavyo wameviingiza hapo, nadhani walijisahau tu, hawakutupa yote. Lakini wakati tukiendelea kufuatilia mpaka tukafika kwako, baada ya kuleta malalamiko kwako, afisa utumishi alitujibu barua yetu kwa niaba ya katibu tawala kwamba taratibu zote zilifuatwa, tathmini ilifanyika. Kwa hiyo swala hili yeye hana muda tena wa kupoteza kulisikiliza, yeye amelifunga kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Sasa baada ya hapo sisi tukawa na nia ya kutaka kukuona wewe, ndipo katibu tawala wa mkoa, kwanza kabla ya kufika kwako tulienda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kuona kwamba mkurugenzi bado anatuzungusha. Tulienda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tulimwandikia barua kama atakuwa nayo hapo. Tuliandika kwamba maana tulilipwa fedha kiasi cha milioni 17 ambazo hatukuridhika nazo, na tuliwahi
Mlilipwaje hizo milioni 17? Yaani mlilipwa zote kwa pamoja au mlilipwaje na mkulizika nazo mlirudisha Au mnazo?
Asante sana mheshimiwa. Hizo fedha tulilipwa sisi, hata malipo yake jinsi tulivyolipwa yanashangaza, sidhani kama serikali inalipa kwa namna hiyo.
Kwa hiyo mlilipwa
Tulilipwa
mkala,
ndio hizo fedha,
alafu mlipokula mkaanza kushangaa namna serikali inavyolipa.
tuliendelea kudai kwa sababu tulipolalamika kwamba kwa nini mtupewe shilingi milioni 17, walisema sisi hizo ndio zinazotosha.
Sawa. Jamani, tusikilizane kwamba walilipwa milioni 17, wakawa wanashangaa namna serikali inavyolipa na zile hela wakurudisha tena kwa sababu zilikuwa hazitoshi. Kwenye hizo milioni 10 nani alikuwa signatory? Maana mlifungana fungana sana kwenye milioni 10.
Sawa sawa sawa
Uongo kweli? Mlifungana sana.
sawa.
Haya, tuendelee.
Baada ya kupewa hizo milioni 10, sisi tukajifanyia utaratibu ambao tuliujua, lakini tuliendelea kudai kwamba sisi tulidai milioni 108. Milioni 108. Kwa nini mmetupa milioni 10?
10 hakuna mahali mlisaini.
Hakuna.
Mkala.
Ndio
Milioni 3.5 hakuna mahali mlisaini.
tulisaini kwenye daftari kwa afisa mtendaji.
Mkala. Umesema hakuna mahali mlisaini.
Nasema tulisaini kwenye daftari.
Yaani kwa hiyo kuna sehemu mlisaini, kuna sehemu hamkusaini.
Ndio.
Taratibu kwanza. Mlisaini, hamkusaini.
Unazungumzia zipi mheshimiwa? Maana tulizosaini tulisaini kwenye daftari la wanafunzi wa darasa la kwanza kwa mtendaji milioni 3.5.
Brother, wewe unanielewa vizuri ninachokisema?
Sawa.
Yaani usinirudishe nyuma ukanichanganya.
Ndio.
Umesema hakuna mahali popote mlisaini.
Hizo milioni 10.
Anayejua kwamba mlisaini ama mkusaini milioni ngapi ni wewe.
Ndio.
Sasa unasema mkusaini mahali popote.
Ndio.
Tena unasema mlisaini kwenye darasa la kwanza.
Tulisaini kwa awamu ya pili.
Aliyesaini nani?
Aliyesaini mimi.
Wakati huo unajua kusoma.
Ndio.
Ukiwa umeacha shule darasa la
Hapa nazungumzia mwaka 2010 mheshimiwa.
nazungumzia kwamba wewe wakati huo umesaini ukiwa unajua kusoma na kuandika, ukiwa umeacha shule wakati ule mwaka ukiwa umeacha darasa la 4, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unajua mimi natunza sana kumbukumbu na kwenda nayo vizuri.
Sawa. Sawa.
Kwenda nayo vizuri sana. Kwa hiyo tunahitimisha kwamba mlisaini hamkusaini.
Pesa za kwanza shilingi milioni 10 hatukusaini. Pesa za pili za awamu ya pili milioni 3.5 ndio tulisaini kwenye daftari kwa afisa mtendaji.
Sasa mlichukuaje pesa bila kusaini?
Ndio nasema tulisaini kwenye daftari kwa afisa mtendaji.
Naanza na zile za kwanza milioni 10. Kwa nini mlichukua bila kusaini?
Walisema
Wakati ninyi mnadai milioni 108. Kwa nini mpewe bila kusaini?
sisi tulijua watatuongezea.
Na mliingiziwa kwenye account?
Ndio, baadaye ndio tulienda na hiyo pesa kuanza kupewa, sio kwamba walitoa mkurugenzi kwa hiari, bali ni kamati iliyoamua kwamba tuna haki ya kulipwa.
Haya, asante sana. Mzee ameshazungumza.
Asante mkuu wa wilaya wa mkoa. Mimi naitwa Philemon John Shapanga. Mkuu wa mkoa, hili swala limetoka mbali, limetoka mbali. Naona vielelezo vyote mkuu wa mkoa vipo ambavyo vyote vinadhihirisha kulipwa kwa hela hizo na kufanya shughuli hizi. Madai bado tunaendelea kudai. Hiyo issue mkuu wa mkoa inashangazwa. Kwa mfano, kuna barua ambayo ilikuwa imeandikwa na mkurugenzi kwambia sisi kulikaa kikao cha wana kata yote. Sasa baadaye hicho kikao tuliambiwa watu wote hao waliokaa kwenye kikao sio walikuwa 500 na ngapi. Tulishangaa sana mkuu wa mkoa hicho kikao. Kuangalia zile data za watu walioandika mule, mtu tu ameandika majina Philemon John Shapanga, hata sasa hamna, hata hivi yapo makaratasi hapo nikikuonyesha. Yaani mtu ameandika vitu vya maajabu sana kwa watu hao wote walikuwepo.
Shapanga ndio wewe.
Naam, ndio mimi.
Si ndio unadai pia na airport kule ya airport mpya?
Huko sihusiki.
TBL.
Sihusiki.
TBL usiku.
Mimi nahusika hili la hapa.
Pale TBL usiku. Nyinyi si ndio mlilipa ile mahindi?
Sihusiki. Nasema mimi sihusiki huko.
Leo utahusika mzee Chapanga.
Sawa.
Leo hii, leo bwana utahusika tu.
Maanake
Ongea vizuri jamani, mimi nina data kwa watu wanaokuja kufanyaje? Kulalamika. Sasa ndio wanataka leo wananchi wa Ikuti muwe mashahidi. Msije mkaona watu wanakuwa wakali tu, ni kwa sababu watu wanatuvuruga. Ni kwa sababu watu wanafanyaje? Sasa sio vizuri kutatua tatizo ofisini. Ni vizuri kutatua tatizo site.
Sisi ni raia safi. Naona unapozungumza ni kama tusiongee lugha ambayo unaongelea. Maana sisi naongelea mimi ambacho kiko kwenye data. Siongelei kitu kama kichwani mwangu. Naongelea kitu ambacho nadai leo kiko kwenye maandishi. Sasa unaniambia TBOC wapi nini? Hii unatuweka sisi tuanze kukuogopa kwa maelezo yako. Lazima uzungumze kitu ambacho nachodai mimi kama Shapanga. Nimekueleza data karatasi nazo hapa. Ndio malalamiko hayo nasema. Haya malalamiko ya hapa ya kilabuni hapa, hela hizo kweli zililipwa lakini hazikulipwa kwa misingi. Huwezi wewe kumlipa mtu kienyeji tukafungua akaunti alafu hela yako imeshaingia.
Sasa ni mimi nachouliza mbele ya wananchi hawa, kama pesa imelipwa bila misingi unaichukuaje?
Ndio hii tunadai, tunaendelea kudai ambazo zingine bado hatujalipwa.
Umelipwa pesa bila utaratibu unaipokeaje?
Wamekuingizia kwenye akaunti sasa tunashindwa kuipokea.
Kwa nini usikatae na uirudishe?
Tulifanya hivyo kwa sababu tulijua madai bado yanaendelea kudaiwa. Madai hayo bado.
Wananchi wa Ikuti, mnanielewa? Wewe mlitisha watu zamani, sio kwangu. Leo tutakuja kutatua haki hapa, na kama ni utapeli hapa. Wewe unapokeaje pesa bila utaratibu? Unaila, unakwenda tena kudai, unakwenda mpaka kwa rais, unakwenda kwa waziri mkuu, unakwenda si kwa nani, kila mahali wewe tu ndio unayeonekana kwenye migogoro hiyo. Ni waondoe watu wa Ikuti kwa sababu ya milioni 100 za uongo na za utapeli. Ehe, mtoto wa chifu uko wapi?
Mimi naitwa Nelson Mahena Ngonela, ni chifu wa eneo hili kwa muda mrefu na baba yangu ni mzaliwa hapa. Nataka nizungumze hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba kuhusu eneo la hapa soko aliyelitoa ni mzee wangu mimi. Alilitoa kwa wazee wa Ikuti baada ya kutasimiwa mali zao nani kilabu chao pale Tazara, wakapewa fidia,
Ambako walilipwa ile 200.
walilipwa hiyo hela, wakagawana hiyo hela pande nne. Inyala kwangu ninakokaa Sisitira, hapa Iyunga Maendeleo, wakapewa pande nne zote, wakagawanya hapa, wakajenga kilabu. Walivyojenga kilabu baadaye wamejenga kilabu, baadaye wamekaa pamekaa, tukawa tuna soko pale Lelini pale Lelini, wakati mwenyekiti mwenzangu Godi, tukawa tumekaa ODC kwamba jamani, mbona soko hili linawapa shida watu pale, maji ya mvua yanaenda yanawanyanyasa nyanyasa, mnaoneje tuombe pale kilabuni wahamie kule ambapo ndio hapa. Kwa kweli wakaombwa wananchi wa Ikuti, tukamshirikisha na mkurugenzi wakati ni Wilson Kapo. Basi kweli pakapendekezwa kwamba pawekwe kama soko vile. Sasa baadaye pamewekwa soko, lakini baadaye yake Wilson Kabwe alipokuwa pamependezwa akasema basi hiki kilabu kitoke, pawe ni soko moja kwa moja. Kwa kweli kilabu kikatolewa, Wilson Kabwe akabomoa na tinga vile nani vijumba vyote vilikuwa pembeni pamoja na kilabu hicho. Sasa katika kubomoa huko, sisi tukiwa kama tuko kata sasa, hapo ndio hatukuwa na habari kwamba wametathminiwa mali zile zote za pembeni mule au na kilabu. Hapo ndio hatukujua, tukajua baadaye tu wakati wanadai ile hela ya kilabu ambayo ni ile ya nyumba ile ya katikati pale. Ile ndio tuna ushuhuda kwamba walipata milioni 10 za kwanza, milioni 7 za mwisho hizi ndio zikawa 17.
Wazee walifika ofisini kwangu nikiwa mkurugenzi, nikafanya nao mazungumzo, lakini nilibaini si wao waliokuwa wamepewa eneo hilo, bali ni wazazi wao. Si wao hawa wanaosimama hapa na kuzungumza, si wao waliokuwa wamepewa eneo, bali ni wazazi wao. Sasa cha kushangaza kilichofanyika ambacho nimeendelea kukiona kwenye kumbukumbu, wazee hawa waliongezeka na kufika 15. Walijiorodhesha wazee 15, wakaleta madai yao ofisini kwangu, lakini yashangaza kuona kwamba katika majina walioandika na kuwasainia watu na kuleta madai ofisini kwangu, Siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 2020 kuna majina ya watu wawili ambao ni marehemu, na majina hayo wameyasaini ili hali wakijua kwamba watu hawa walikwisha fariki. Na leo nataka niambie hadhara hii kwamba jambo hilo latosha tu kuonyesha kwamba wazee hawa wanafanya mambo ambayo hayapo katika msingi uliokuwa ni wa kweli. Na mimi kama mkurugenzi niliwaandikia barua, niliwajibu hawa wazee na nikawaeleza hawastahili kuendelea kudai na hawastahili kulipwa. Na hata hizo milioni 17 ambazo walikwisha lipwa, kwa sababu zilikuwa zimekwisha lipwa, basi tunasema kwamba serikali imewalipa pesa hizo ikiwa ni kifuta jasho kama ilivyokuwa imekubalika. Sasa kwenye barua yao walikuwa wanadai shilingi milioni 108. Nikaeleza yafuatayo. Nilieleza hivi: kwanza, nimesikitishwa na nyaraka zenu mlizoleta ambazo hazielezi ukweli, na maelezo yenu ya mdomo niliyoyasikiliza nimebaini kuwa si ya kweli, ambayo ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 8 2020, ofisi ya mkurugenzi wa jiji tulipokuwa tukifanya mazungumzo. Hata hivyo, ninashangazwa na kuona mnaendelea kufanya udanganyifu katika orodha ya majina ya wanaodai ambayo mmeyawasilisha kwa mkuu wa mkoa na mmesaini wote mpaka katika majina ya watu wawili waliofariki. Nikawatamka hao waliofariki ni marehemu Aaron Mwalyembe na ndugu Anet Lukomo, ambao nafahamu jamii hii inajua kwamba watu hawa ni marehemu. Mwisho niliwaeleza kwamba ikumbukwe kuwa tulikwisha waandikia barua tarehe 22 mwezi wa Januari 2020 yenye kumbu namba ambazo nimezitamka hapo, iliyotoa ufafanuzi juu ya namna madai yenu yalivyoshughulikiwa. Na hivyo kwa barua hii ofisi ya mkurugenzi wa jiji inawajibu tena kwa mara nyingine kuwa hamna madai ya msingi katika eneo ambalo lilijengwa soko la Ikuti katika kata ya Iyunga. Kwa hiyo nataka ni taarifu hadhara hii kwamba wazee hawa hawana madai ya msingi katika hili soko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
OCD yuko wapi? Beba hawa. Watakaa ndani, alafu mwanasheria yuko wapi? Jumatatu mahakamani. Hatuwezi kufuga upumbavu hapa. Nchi hii iko ndani ya misingi ya sheria. Hatuwezi kufuga matapeli katika taifa hili. Utapeli wa taifa hili kwa wanyonge umefikia mwisho. Hatuwezi kuendelea nao tena. Wabebwe, wabebwe, wabebwe wote. Hakuna mambo ya kujitetea.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.